Mikakati ya kufanyika kwa doria ya usalama kwenye barabara ya Isiolo kuelekea Merti yawekwa. Kamishna wa gatuzi la Isiolo Bwana Geoffrey Omoding amesema kwamba mikakati ya kupiga doria kwenye barabara ya Isiolo kuelekea Merti imewekwa ili kuwakabili wahalifu. Tangazo lake linajiri baada ya binti ambaye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya upili ya St Paul's Kiwanjani kuweza kufariki kufuatia kushambuliwa kwa risasi basi alimokuwa akisafiria na wahalifu hao.
Tarehe 1 mwezi huu wa April, masaa kama saa 9 na 45 hapo, kuna bus ile inaitwa Lelo ilikuwa na toka Isiolo ikielekea Merti. Wakati imefika mahali inaitwa Barabara, walivamiwa na jangili ambao wanakusudiwa kuwa kutoka kwa Samburu County. Walipiga risasi 3 kwa hiyo basi na ikapenetrate ikapata mtoto ya shule ambaye alikuwa ameketi katika hiyo basi, na hiyo risasi ikaweza kumtoa uhai. Na hao wajangili walitoroka wakajificha, na bus driver ya bus alispeed akakimbia akaenda. Na hiyo barabara kutoka Isiolo Gotu to Merti imekuwa safe. Hatujakuwa na kesi hata moja ya uvamizi ya wajangili.
Bwana Omoding ameongeza kusema kwamba serikali imenunua vifaa vya kisasa ili kuwakabili wahalifu na wezi wa mifugo, huku akiongeza kwamba tayari ngamia 70 walioibiwa wamerejeshwa na tayari wanafanya uchunguzi kubaini majina ya wahalifu wanaotekeleza uovu huo.
Lakini tumeweka mikakati ya kutosha kupatrol hiyo barabara. Ile tu kama tungepata habari kutoka kwa wananchi, kwa sababu tulisikia wananchi walikuwa wamepata, kuna mwananchi aliwaona hawa jangili na hakupiga ripoti. Kama angepiga ripoti kwetu, nafikiri hata hiyo maisha ambayo tumepoteza tungepoteza. Hiyo maisha ingekuwa maisha ya jangili ndio ingeenda, kwa sababu wakati huu tuko na equipment, serikali imenunua equipment mzuri ya kisasa ya kupigana na banditry na cattle rustling. Ile kifaru tuko nayo inakimbia mbio ikipita hata msituni bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu saa hii wakiiba hawafaulu, kwa sababu walijaribu kuiba pande ile ingine sio wakapatikana. Tuna make recoveries, tunafanya 100 recoveries. Ile ya ngamia ya Somalia pande hiyo tumerecover zaidi ya 70, zaidi ya 70. Imebaki tu around 35 ambayo tuko tunaendelea pia tutarecover zote. Na majina ya majangili pia tunajaribu kujua majina yao, tuone vile tutawashughulikia.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya usalama gatuzi la Isiolo ametoa wito kwa wakazi kupiga ripoti kwa maafisa wa usalama iwapo watakuwa na shaka ya mtu au watu wasiowafahamu vyema.
Wananchi ikipata tu mtu yoyote ambaye hamjui, sio mtu ya eneo hiyo, ako msituni, piga report na tuchukue hatua. Na tumeelezea watu wetu wa NPR ambao wako along, wako kwa hiyo area ya hotspot areas, wawe alert. Wakipata report mara moja, tunawapatia magari ama wanachukua pikipiki so that tu wakimbie tukabiliane na hawa, ndio wajangili wasipate nafasi ya kuja kuumiza watu wetu. Lakini tutatumia technology kupigana na wakora.
Aidha, kamishina huyo wa kaunti ametoa onyo kali kwa wanaoshirikiana na wahalifu kwamba chuma chao kimotoni.
Wale ambao wanatumia labda wanasiasa, kwa sababu naambiwa Utaweza kuchaguliwa kama wewe sio supporter ya mhalifu. Wewe uwe mtetezi ya mhalifu ndio uchaguliwe. Lakini wewe tutakuingiza, utakuwa tu part of that wale wakora. Utakuwa hakuna tofauti wewe na mkora. Vile tuta handle mkora ndio vile tuta handle wewe, hata kama wewe ni mwanasiasa. Itakuwa hivyo. Na saa zingine sisi wengine tuko na mdomo ya kutekeleza. Tunasema hutatoboa mwaka huu kama uko na uhusiano na wakora, na hutatoboa. Kwa hivyo hiyo tunatoa pole sana kwa familia ya yule msichana ambaye amepoteza maisha yake kwa mnajili ya mhalifu ambaye anatafuta kuchukua mali ya wengine. Pole sana kwa familia. May your soul rest in peace.
Nikiripotia Wasu TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Wasu TV ya kujuza na kuburudisha.